Kuja kwako moja kwa moja katika eneo ambalo abiria wanasubiri kabla ya kuabiri feri, na unaona ni kwamba hali ya utaratibu umeweza kurejea katika hali ama katika eneo hili la feri, na unaona kwamba wakazi sasa wanasubiri kwenye mabanda na vilevile wakilazimika hata kuvaa barakoa, kwani hakuna abiria yeyote ambaye ataruhusiwa kuweza kuabiri feri bila barakoa na bila kuzingatia zile kanuni ambazo zimewekwa na serikali ili kudhibiti ama kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Na vile vile, mtazamaji, unaona kwamba kuna foleni ndefu sana ndani ya banda, na hii ni foleni ya abiria ambao wanasubiri kutumia huduma hizo za feri, na vile vile kuna msongamano wa magari pia ambao uko ule upande mwingine, wote wakitegemea huduma hizi. Lakini kumbuka kwamba baada ya mikakati ambayo iliwekwa jana na Rais Uhuru Kenyatta, basi kuanzia leo mwendo wa saa 1 wakati makataa ama marufuku ya kutoka nje, basi kesho wakazi wa eneo hili la pwani wataamkia maagizo ama kanuni mpya ambazo zitaweza kutekelezwa, mojawapo ikiwemo kwamba wakazi kutoka kaunti tatu za hapa Mombasa, Kilifi, Kwale na hata Mombasa hawataweza kutangamana tena hadi baada ya siku 21. Na tunaarifiwa kwamba kuna baadhi ya huduma muhimu ambazo zitaweza kuathirika, mfano huduma za feri, kwani kuanzia kesho basi wakazi wa kaunti ya Mombasa peke yao ndio watafaidika na huduma hizo, kwani wakazi kutoka Kwale, wakazi kutoka Kilifi hawataweza kutumia huduma hizi, kwani hawataweza kuvuka mipaka ya kutoka maeneo yao kuweza kufika hapa Mombasa. Vile vile tunaarifiwa kwamba hali ya usafiri, kwani kutakuwa na vizuizi katika maeneo tofauti kwenye mipaka ya kaunti hizo tatu, na maafisa wa polisi basi hawatoruhusu mtu yeyote kuweza kutoka katika maeneo hayo. Kumbuka haya yote ni juhudi ambazo serikali zimeweka baada ya kutishia kwamba itaweza kuchukua mikakati zaidi ili kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Mtazamaji, vile vile unaona kwamba picha hizo ni kuna mashine ama chombo ambacho kimewekwa hapa kivukoni, na ni chombo ambacho kinawanyunyizia dawa abiria wanaoelekea kuabiri feri, na hivi sasa wanasubiri ili kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuabiri feri, na kila mmoja lazima aingie pale. Kwa sasa tu wanasubiri ili wale wengine ambao waliweza kutangulia waweze kuvuka kabla ya feri nyingine kufika kwenye ufuo wa bahari ama ufuo wa kivuko cha Likoni ili waweze kuruhusiwa. Lakini mengi mtazamaji, bado yanaendelea tayari, na naarifiwa kwamba maafisa wa polisi washaanza kushika doria katika maeneo tofauti ya kaunti hizi tatu. Kumbuka kwamba serikali inasema kwamba asilimia 14 ya visa vya virusi vya korona vimetoka kaunti ya Pwani. Na mtazamaji, angalia kwa sasa abiria wanapewa nafasi kuingia kwenye feri, na moja baada ya mwingine ni lazima wote waweze kunyunyiziwa dawa kabla ya kuweza kuingia kwenye feri. Na kwa hakika mtazamaji, kumbuka nilivyosema kwamba huduma hizi ni leo peke yake kwa Wakenya ama wakazi kutoka kaunti zote tatu, na kuanzia kesho basi kumbuka kwamba pia kuna marufuku ya kutoka nje Jen, na wengi wa wakazi wataingia majumbani kwao leo jioni na watalazimika basi kesho watakapoamka basi watapata maagizo ama kanuni mpya ambayo zitaweza kuwaweka au kuwazuia wasiweze kuingia katika kaunti hizo tatu wala kutoka. Na mtazamaji, tutazidi tu kutafuta habari zingine zaidi, kuzungumza na wakazi, na kwa hakika tutakupakulia taarifa zaidi kuhusu jinsi wakazi wamejipanga na vilevile kupata hisia zao kutokana na kauli ama maagizo mapya ambayo yamewekwa na serikali. Kwa sasa sina la ziada. Jen na Dan Mule, usukani ni wenu sasa.